Tupata mbashara pale Facebook, YouTube na kwenye kurasa wa X at KBC Channel 1. Tukianza ni kwa Rais William Ruto amebuni kundi la maafisa wa serikali likiongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kushughulikia masala yaliyoibuliwa na afisi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusiana na utendakazi wa afisi hiyo kufuatia mazungumzo ya simu baina ya viongozi hao wawili. Kulingana na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, kiongozi wa taifa aliwasiliana na mtangulizi wake kuhusiana na namna ya kufanikisha majukumu ya afisi ya rais huyo mstaafu. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatuarifu zaidi.
Katika kikao cha baraza la mawaziri kilichoongozwa na Rais William Ruto leo asubuhi katika ikulu ya Nairobi, Rais alitumia fursa hiyo kuzungumzia masuala yaliyoibuliwa na afisi ya rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta kuhusiana na utoaji wa shilingi milioni 503 ambazo afisi hiyo ilitengewa kwenye bajeti ya kipindi cha fedha cha sasa. Kulingana na hatibu wa Ikulu Hussein Mohamed kupitia mtandao wake wa X, Rais Ruto aliwasiliana na mtangulizi wake kwa njia ya rununu kujadili mbinu za ufadhili wa afisi ya rais huyo mstaafu. Ni kutokana na hayo ambapo rais aliwajukumisha maafisa husika wakiongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kutathmini kikamilifu malipo ya kustaafu ya rais mstaafu na kushughulikia masuala ibuka. Msemaji wa afisi ya Kenyatta Kanze Dena amesema kati ya shilingi milioni 655 ambazo afisi hiyo ilitengewa katika mgao wa bajeti ya kipindi cha fedha cha mwaka 2022 mwaka 2023, afisi hiyo ilipokea shilingi milioni 28 pekee kama rupurupu ya kugharamia ziara za humu nchini na ziara rasmi mbili katika mataifa ya nje. Abdiaziz Hashim, Darubini.